Kwa majonzi na shida tupu. Hii ni kwa sababu wenyeji hao wanategemea tu wakunga kuwahudumia wakati wapendwa wao wanapogonjeka. Hakuna hospitali iliyoko karibu kurahisisha huduma za matibabu. Ochido na mengi zaidi.
Maombi ndio silaha wanayotegemea wakazi wa kijiji cha Nguu, kaunti ndogo ya Kieni, kaunti ya Laikipia, wanapokosa wakunga wakati wanashambuliwa na magonjwa. Hospitali wanazotegemea ziko mbali na hivyo basi hawawezi kufikia wakati unaofaa. Hospitali ya Rumuruti ni kilomita 22 huku hospitali ya rufaa ya Nyahururu ikiwa kilomita 42. Simon Epura anaelezea taswira yake jinsi alivyowapoteza wanawake wawili. Mmoja aliaga kwa kukosa kufika hospitalini wakati unaofaa, huku mwingine akiaga wakati wa kuzaliwa njiani kabla ya kufika hospitalini.
Nilienda kazi, nilitoka kazi jioni. Sasa kukuja hapa jioni, mtoto wangu nikasikia amegonjeka, nikakuja haraka haraka kuja kumpeleka, kusema nimpeleke hospitali, akaagia njiani. Sasa nikarudisha, nikamzika. Nikakaa tena, nikaenda tena kama nikaenda nikakuta mama tena anataka kujifungua. Kusema nikumkimbisha njiani, kufika njiani akajifungulia njiani na ikawa mtoto ameaga tena njiani. Kama hospitali ingekuwa karibu, unaona ningejisaidia.
Ni kwa sababu hii ndiposa wakazi hao waliamua kutafuta wakunga kuwahudumia ili kupunguza kiwango cha vifo. Hapa tunakutana na Paulina Navugei ambaye ni mkunga. Anatuelezea kuwa mara nyingi yeye hutoa huduma kwa wamama wajawazito. Amegeuza sele yake kuwa chumba cha kuzalisha. Humo chumbani ana ngozi ya ng'ombe, magunia pamoja na nguo kuukuu ambazo anajisaidia nazo wakati wa kuzalisha.
Mimi hata wakati hiyo nasaidia watu, hakuna kitu napewa hata kidogo. Nasaidia tu na mkono tupu. Hata usiku hakuna kitu. Mimi tu ndio nasaidia hiyo watu bure, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu.
Jennifer Langala ni ushuhuda kuwa kweli Mama Navugei amewasaidia wamama katika eneo hili.
Na sisi nasaliwa tu hapa, na wasaliwa tu watoto hapa. Sisi hatuna hospitali. Na hata mtu kushika, yani mtoto hata kama saa 12 hivi. Sasa sisi Wasamburu nasema wacha tu akwe. Hawezi kukua jioni, sasa mtu mekuwa mwingine. Kipita hii milango ni shida. Mungu tu ndio anasaidia sisi hapa.
Kando na ukosefu wa huduma za matibabu, wenyeji hao hawana chumba cha kuhifadhi wafu. Hivyo basi wapendwa wao wanapoaga, wao huwatupa tu vichakani ambapo wanaliwa na wanyama wa pori. Wenyeji hao sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuokoa hali hiyo. Nancy Ochido, KUTV.